Mashabiki wa timu ya Manchester United wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia, watu wa Uswahilini wanasema hivyo, kwa sababu mechi zinazofuata kuanzia sasa ni ngumu na ni tough sana. Manchester United atakuwa na mechi nyingi ngumu mpaka kufikia tarehe 26 mwezi wa 12, ambapo tarehe 29 mwezi huu wa 11 atacheza mechi ya Champions League dhidi ya Galatasaray, na mchezo huo ataucheza akiwa ugenini, yani Uturuki. Mechi inayofuata katika ligi kuu Premier League, Manchester United atakuwa tena ugenini akiingia pale kwa kina Newcastle United. Mechi inayofuatia Manchester United atamkaribisha Chelsea katika uwanja wake wa Old Trafford, na kufikia tarehe 8 mwezi wa 12 Manchester United atamkaribisha Bournemouth. Champions League match tarehe 12 Manchester United atakuwa anamkaribisha Bayern Munich pale Old Trafford. English Premier League tarehe 17 mwezi wa 12 Manchester United atakuwa ugenini Anfield akicheza na Liverpool. Tarehe 23 Manchester United atakuwa ugenini akicheza na West Ham, na tarehe 26 mwezi wa 12 Manchester United atakuwa anamkaribisha Aston Villa Old Trafford. Mechi iliyopita Manchester United alikuwa ugenini akicheza dhidi ya Everton na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 3-0, na mashabiki wa timu hiyo wanaamini ya kwamba Manchester United wanaweza kuonyesha kiwango bora kwenye hiyo ratiba ambayo wanaikabili hivi sasa na kuweka hai ndoto zao za kuingia top 4. Usisahau kusubscribe, kulike, follow na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata details za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania.